Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa nikimsikiliza mmoja katika watu waliobobea katika kuchambua maana asli ya maneno katika Qur'ani au ayat katika Qur'ani, huyo Mwiraqi Dr. Fadel Saleh Al Samarrai alikuwa akiulizwa kuhusu tofauti baina aya mbili, inna Allaha yaf'alu ma yasha na inna Allaha yaf'alu ma yurid. Na maana inna Allaha, hakika Allah, yaf'alu, anafanya, ma yasha, anachokitaka, ma yurid, anachokitaka. Hal kuna tofauti baina yasha wa yurid? Hal kuna tofauti baina mashia wa irada? Kwa sababu wengi wamefasiri maana moja, Mwenyezi Mungu afanya alitakalo. Kitu cha mwanzo Dr. Saleh Al-Samarrai anasema, Dr. Fadel Saleh Al-Samarrai anasema kwamba al-irada haihitaji kwamba lazima liwepo jambo, sio kwamba mashia inahitajia liwepo jambo. Akatoa mfano wa irada, akasema Allah subhanahu wa ta'ala anataka kitu gani kwa waja wake wafanye? Wamaabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka viumbe vyake watu wote wawe wanamwabudu. Lakini je, viumbe vyote wanafanya jambo hilo? Taban la. Mwenyezi Mungu arada shay'an, ametaka jambo, lakini watu hawajafanya, si wote waliofanya, baadhi wamefanya na baadhi wakaacha. Kuna irada ilzam, anachokitaka lazima kiwe, kun fayakun, kama katika sura ya Yasin nasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu, hakika jambo lake Mwenyezi Mungu, idha arada shay'an, akilitaka jambo, kwa yuridu irada hapo, an yaqula lahu, liambia tu kun, linakuwa. Hii irada ilzami ya lazima. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka mambo mengi kutoka kwa waja wake, lakini wanamwasi, hawafanyi. Amewapa fursa na amewambia mimi nataka hili, kwa hivyo hiari zenu, mkitaka kufanya msitake. Na maasi yametokea na kinyume na vile anavyotaka Allah, irada ya Allah ndio yanayotendeka. Kadhalika kama aya inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan, Allah anaamrisha mfanye uadilifu na mfanye wema, wa ita'i dhil qurba wa ita'i dhil qurba wal yatama wal masakin ila akhir aya. Haya vitu ambavyo anavitaka Allah lakini havitekelezwi, sio wote wenye kutekeleza. Na hii ndio amewapa uhuru binadamu wafanye wanavyotaka, lakini ameshapendekeza. Hii ni irada ambayo sio ilzami. Ama kuhusu mashia ni jambo la lazima, Mwenyezi Mungu anataka kulifanya. Masha Allahu kan, analotaka Mwenyezi Mungu linakuwa tu. Wama lam yasha lam yakun, na asilotaka liwe basi haliwi. Hapa ndio unaipata ile maana inna Allaha yaf'alu ma yasha, analotaka Allah analifanya. Kama unavyoona inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa, anataka Mwenyezi Mungu kukuondosheni uchafu katika vita vya Badr. Hilo jambo alilitaka na Mwenyezi Mungu akawafanyia. Pia imetumika irada ilzami, yani lazim. Mwenyezi Mungu alitaka hilo liwe na akalifanya na likawa. Na kama Allah angelitaka kuwalazimisha irada ilzami, angelazimisha, lakini kawapa mwanya, kawapa fursa, yeye kaonesha tu mimi nataka hili, na watu wanafanya wanavyotaka. Lakini wakati anapolitaka jambo, ina irada inaweza likainuka likafikia stage ya mashia, kwamba lile pale analitaka lazima litendeke na linakuwa. Bali katika Qurani mara nyingi tunaona walau shaa rabbuka, walau shaa rabbuka, lau angelitaka Mola wako, lau angelitaka. Ina maana hii hajataka, lakini iko irada, isipokuwa hakuna mashia. Walau shaa, lau angelitaka rabbuka, Mola wako, ingelikuwa kadha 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 kadha. Na hii mara nyingi imetumika kuonesha kwamba shaa Maana kubwa kwamba analolitaka Mwenyezi Mungu basi linakuwa tu, kinyume na irada. Irada ina sehemu ya lazima na sio lazima. Hata hivyo, wafasiri wengi wameelezea kwamba maneno mawili haya yuridu an yasha na yasha ni yenye maana moja, matumizi yake sawa sawa, haoni tofauti yoyote iliyokuwa ndani yake. Na hii dalili kwamba Mwenyezi Mungu amewapa fursa watu, kama alivyosema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, anakutakieni wepesi, hakutakieni mpate tabu. Lakini watu hawafanyi kama anavyotaka Allah. Hapo ndo kwamba binadamu ameumbwa kiumbe tofauti na viumbe vyote, kwa sababu amepewa fursa baada ya kuumbwa na kuonesha njia, akaambiwa fanya usifanye, heri yako, lakini malipo baadaye. Kwa hivyo ana ikhtiyari ya kuchagua. Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu anaambia nataka hichi, nataka hichi, kwa kauli irada zaidi zaidi kuliko yasha katika matumizi kwenye Qur'ani. Wallahu a'lam. Na anapokuja Allah akazungumzia innaka la tahdi man tuhib walakin Allah yahdi man yasha, hakika wewe Muhammad huwezi kumuongoa unayempenda, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoa anayetaka. Wakasema pia ikiwa hapa maana Allah ndiyo anamuongoa anayemtaka ya Allah, basi hawezi mtu kumpoteza. Madhal Allah anataka jambo hilo, mashiatullah. Na hapo ndio inakuja sifa ya Allah, qudra, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Na akasema innaka la tahdi man tasha walakin Allah yahdi, innaka la tahdi man, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hata akasema man yasha ni yule mtu anayetaka, au man yasha anayetaka Allah. Na hapo ndio inakuja kama aya nyingine, unakuta aya nyingine yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, anamwacha potea anayetaka na nimpa hidayah anayemtaka. Na hii ni nafsi yake mtu, anataka kuongoka, anataka kupotea hiari yake mwenyewe. Njia akishaoneshwa anachagua yeye choice yake. Man yasha ni mtu. Kwa hivyo unajua wakati mwingine akasema kwamba anayetaka kupotea anajipoteza mwenyewe, anayetaka na anayetaka hidayah anayetaka mwenyewe, alafu baadaye Mwenyezi Mungu anamsaidia katika ile hidayah. Na aliosema man yasha ni yule mtu nafsi yake, kama aya dalili, wa yahdi ilaihi man anab, Mwenyezi Mungu inamuongoza yule ambaye alielekea kwa Mola wake akataka hidayah. Wallahu aalam. Taban.